Naam, hali gani mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Tumaini Jipya. Ni kipindi kinachotusaidia kukumbushana swala zima la maadili, hususan maadili yetu ya Kitanzania. Na leo mtazamaji, pamoja na kutazamia mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitazama kupitia Television Tumaini, leo tupo katika mwendelezo wa mada yetu ya kanuni za maadili kimataifa kama tulizopata kuzisikia nilipokuwa na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, na kwa bahati nzuri leo nipo naye tena, tunaendelea kukumbushana. Tunapozungumzia neno maadili, ni neno pana sana ambalo ndani yake kuna vitu vingi sana. Kuna uwajibikaji, kuna hekima, kuna busara, kuna heshima na mambo mengi mengi ambayo yanahusisha maadili yetu ya Kitanzania. Leo tutaendelea na tuseme nini? Tuseme pointi ambazo tumezibakisha katika mada ya kanuni za maadili kimataifa. Unazifahamu? Mama Anita atatukumbushia tena walau kwa ufupi kanuni za maadili kimataifa, lakini tutasonga mbele kwa zile kanuni ambazo tulikuwa tujazipitia kwa kipindi kilichopita. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, karibu sana uwe nami mpaka tamati. Mama karibu.
Asante.
Mzima?
Mzima tu, asante.
Za utokako?
Ah, kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Eh, yanaenda.
Karibu sana.
Asante.
Basi walau tumkumbushe mtazamaji ambaye yawezekana ndo kwa mara ya kwanza anaungana nasi kanuni za maadili kimataifa. Kwa nini zipo?
Kanuni za maadili kimataifa ili ulimwengu uwe na amani. Yani kinacholengwa ulimwenguni ni amani. Ili kuwe na amani kuna misingi ambayo iwe kabila fulani, iwe nchi fulani, iwe bara fulani yanakubalika. Yaani wazungu wanasema ina cut across.
We.
Ukifata vile popote wewe unakubalika.
Safi.
Na unaweza ukaendesha maisha popote ukifata hiyo misingi ya kimaadili binafsi na katika taasisi labda unayosimamia au katika biashara unayoisimamia. Ukifata hiyo misingi umeweza kuyamudu maisha yako. Ukisikia mtu anamudu maisha, anaimudu taasisi, yuko kwenye misingi.
Okay, vijana wa kisasa anakuambia ametoboa.
Ametoboa, eh.
Haya mama, basi leo tuendelee na kanuni nyingine ambazo bado hatujazipitia. Ikiwa ni pamoja na kanuni ya uwajibikaji, udumivu katika sala, usikivu na utulivu, pamoja na kujitoa kwenye taaluma, professionalism. Sasa hapa tuangalie uwajibikaji, kwa namna gani kanuni hii inatakiwa ifanyike vema ili tuendelee kubaki katika maadili mema ama bora.
Asante sana Mary. Hii uwajibikaji hii naivuta na ile ya mwisho ile ya taaluma. Uwajibikaji unaendana pia na taaluma.
Kujitoa kwenye taaluma.
Namalizana hapo hapo. Yaani unavyowajibika ndani ya uwajibikaji, hakikisha uko ndani ya taaluma. Taaluma ile inasemaje? Professional. Unaposema professionalism, yani kama we ni mwalimu, maadili ya ualimu yanasemaje? Uvaeje, uongeeje, utembeeje, ufikeje kazini, vipindi vyako uanze saa ngapi umalize saa ngapi, hivyo profession ya ualimu. Unaweza kawa daktari, kazi yako nini, taaluma yako, yani anakuambia read between the lines. Lengo hasa la udaktari ni nini? Ni kuokoa maisha. Ndio maana kuna madaktari wa wanyama, kuna madaktari wa wanadamu.
Binadamu.
Sasa daktari wa wanadamu hapo napoongelea, pamoja na daktari wa wanyama kuokoa na nini, lakini bado naelea kwenye udaktari. Udaktari na nini, taaluma ya udaktari, taaluma za injinia, taaluma za wanasheria. Mary, kama unakumbuka kwenye taaluma ya ujenzi, civil engineer, unakumbuka mzee wa kutumbua alivyokuwa anaweza kutumbua, kiliangalia tu jengo hapa limebomoka, unaye asubuhi yuko pale, ili limebomokaje, mliwekaje hizi nondo, mlifanyeje, mlifanyeje? Sasa pale Mzungu anakuambia you are responsible on this accident, unahusika.
Unahusika, yes.
Unahusika.
Ama lazima uwajibike.
Wewe ndio unayehusika kwa sababu ndio engineer. Sasa kuwajibika ni kuitumikia ile kosa ulilolifanya. Ndio ile wazungu wanasema accountability. You are accountable because you are responsible. Lakini kama hukuwa responsible, huwezi ukawa accountable. Ndio watu wengi hapo wanapojitoa, kwani nitaulizwa mimi? Kwenye television sasa ataulizwa Mary?
Yes, ndio kafanya kipindi Mama Mtasiri.
Ndio alifanya kipindi, ndio kikaruka hewani, kikaenda kikarudi. Hakutoa mawazo na alikuwa anaona kabisa kama kinataka kuharibika. Ndio watu wabaya wanaoharibu amani duniani kwa kuto kuwasiliana vitu nini. Kwa hiyo hii tunaposema uwajibikaji ni kwamba nawaasa wote mnaoniona kwenye television, wale mlioko makazini, biashara mbalimbali, huko nyuma katika ile misingi mikubwa, ukweli na uaminifu. Sasa tukiwa wakweli katika taaluma zetu, taaluma yangu inasema nifanye 1 2 3, nafanya kiukweli 1 2 3, na ukweli na nakuwa na uaminifu katika utekelezaji wa majukumu yangu, katika uwajibikaji. Yaani hayo ndio maadili. Ungekuta mtu ukitaka kwenda wapi unakuwa na amani, yani comfortable, kwa sababu unajua nitawakuta pale.
Yes.
Nitawakuta watu ambao ni professional, watu wenye taaluma, watu wenye weledi, wanajiamini, watu ambao wako tayari kujitoa, kuwajibika kwamba hiki ni mimi, hiki nimekosea, ni mimi nitajibu.
wenye weledi,
Ni mimi nitajibu na nini. Lakini mwingine, yani yule mtu ambaye ni professional, yani ni mimi kweli niko nahusika, ni mimi natakiwa kujibu, lakini sijibu mimi, ngoja atajibu mdogo, namsukumia yule mdogo. Unaona? Ndio nilimdelegate, lakini ulimdelegate bila kuchunguza kwamba anaweza. Na Mary, nikwambie, katika nchi nyingi hasa za Afrika, yani watu wanapeana majukumu, wakati mwingine hata anajua yule hataweza, anampa tu kwa mapenzi yake. Sasa ndio ile kazi inapokuja likiharibika, hata kuwa accountable yule aliyetenda, wewe uliyemsababisha akawa na ukaribu na ile swala. Kwa hiyo hiyo ndio kwenye uwajibikaji na taaluma.
Haya, kwa hiyo inatakiwa tuwajibike ipasavyo.
Kimaadili.
Kimaadili.
Fata misingi.
Sawa. Mtazamaji, unatazama kipindi cha Tumaini Jipya na mada yetu kuu siku ya leo, kanuni za maadili kimataifa. Tunaendelea kuzimalizia zile ambazo tulikuwa hatujazimaliza na tumetoka kuchambua neno uwajibikaji, na kwa wakati huu tunakwenda kwa kanuni nyingine ambayo ni udumivu katika sala. Hii imekaa vipi mama?
Udumivu katika sala, katika ibada. Mi naamini hata mtu asiyekuwa na dini ana sala yake. Ana sala tena, anaweza kawa anasali kwa sababu yeye kwa kutokuwa na dini anaweza kawa anafanya makubwa usiyoyajua, yanayoonekana na yasiyoonekana, na anasali, anajikabidhi, anafanya nini?
kuliko wewe mwenye dini
Ingaje mwisho wa siku mtu utaishia ni Mungu huyu ambaye humuoni wewe unayemkabidhi na amekuweka duniani, unaishi, unapumua, unafanyeje? Sasa awaye yoyote wa dini yoyote, dhehebu lolote, anapotaka amani anapotaka amani lazima awe na uadilifu unaotokana na imani yake. Imani inaleta amani. Kwa hiyo daima kila unalofanya, kila wakati tafakari, ndio nachoamini hiki, ndio imani yangu hii, hiki nikifanya ndio sawa daima. Ndio maana anasema udumivu. Na wale wenye madhehebu yanaeleweka, wana sala ambazo zi standard zimeshaainishwa. Basi leo unasali hii, kesho unasali kufuatana na mahitaji maalum.
Kama wewe Mlegio, Meriuda, mna novena, mna rozari, mna litania, mna nini, kuna Warutheri tenzi, tenzi za rohoni, Waislamu wana kaswida, unaimba mpaka mtu unaona da.
Umesahau antifona.
Antifona ile mchana kweupe, antifona ambayo Mama Maria alienda kuimba kwa Elizabeth alivyoonana naye. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio udumivu, yani wewe umevaa amani. Kwa hiyo kama umevaa amani, popote unapotaka kuwajibika kwenye kitu ambacho unakifahamu na unakiweza, utakifanya ipasavyo.
Okay.
Bila uvivu. Na vikwazo vya hivyo vipo vingi: uvivu, tamaa, rushwa zinafanya sasa mtu unahama kwenye hiyo reli, unaenda unafanya vile anavyokutaka yule mwovu.
Okay. Haya, huo ni kanuni ya udumivu katika sala. Haya, na tufanye nini basi ili tuweze kuwa wadumivu katika sala?
Kuwa wadumivu katika sala, kuwa na kiasi, tamani kiasi, penda kiasi. Vinavyoharibu ni vile unatamani sana kuwa na starehe zilizopitiliza, Ukadiri kunywa kuliko pitiliza.
Kuzidi.
Huwezi uka reason out, huwezi ukajitafakari kwamba kwa nini nifanye hili, linanisaidia kitu gani? Kwa nini nitukane kwenye public? Kwa nini niwe mkali kupita kiasi? Kwa nini sikukemea ili nililijua kiundani? Kwa nini sikutafuta maneno kamili ya kukemea? Na una uwanja wa kukemea.
Hiyo nayo ni dhambi hiyo.
Dhambi kubwa sana. Unakaa tu kisha atajijua mwenyewe. Atajijua mwenyewe, mimi hayanihusu, mimi yananihusu nini? Hiyo ukisema hayanihusu, yani hujaivaa ule uwajibikaji wako, hujaivaa ile taaluma, unajivua. Kila wakati wewe mtu wa kujivua vua tu na kusukuma huko. Huo ni uvivu, huo ni uzembe.
Uvivu ni mwiko.
Uvivu ni mwiko, uzembe.
Haya. Mtazamaji, ni Tumaini Jipya na tupo katika kanuni ya udumivu katika sala, kama tunavyomsikia Mama Anita Mtasiwa Kiwele akiendelea kutufundisha kila siku. Mimi wanapata vitu vingi sana, sijui kwako mtazamaji, lakini bila shaka na wewe unapokea vingi kutoka kwa mama mzazi na mlezi, lakini pia ni mdau mkubwa wa Tumaini Media. Wakati huu tunakwenda mapumziko, nikirejea tutaendelea na kanuni nyingine za maadili kimataifa. Baki nasi.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na.
Mtazamaji, karibu sana. Kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Tumaini Jipya, kipindi hewani, tukiendelea kukumbushana masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kuhakikisha maadili yetu yanabaki salama kabisa, wala hayachepushi na jambo lolote. Lakini kubwa, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu basi ili tuendelee kubaki salama, na mwisho ikiwezekana tuifanye dunia yetu kuwa paradiso, si ndio mama? Inawezekana Haya.
kabisa.
Mtazamaji, mada yetu kuu siku ya leo ni kanuni za maadili kimataifa. Tumezitazamia nyingi tu na bado tumesalia na chache hizi ambazo tutakwenda kuambiana ama kukumbushana pamoja naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Mama, kabla tujaendelea na kanuni nyingine ambazo bado hatujazigusa kabisa, maadili yanayoendelea kumong'onyoka pamoja na watu wengi kupambana kuzungumza, kwa nini, kwa nini, kwa nini iko hivyo? Yes.
Na nini?
Watoto wanapotea mama. Mimi nina mfano uhalisia mtaani kwetu kabisa. Kijana darasa la 6 amepotea. Mpaka leo hajulikani alipo, wametafuta hospitali, wapi, polisi, mpaka leo yani hatuna majibu. Hivi ninavyozungumza nawe mpaka leo majibu hakuna.
Nashukuru kama hajapatikana hospitali, hajalazwa, kama hajapatikana mochari,
hajafariki,
taarifa zozote polisi hazipo, mazingira hivi mitaroni wapi, ametoka mwenyewe nyumbani, ni kuchunguza kiundani masaa kadhaa kabla alikuwa na kitu gani, siku kadhaa kabla alikuwa na kitu gani, wiki, mwezi, miezi 6 labda mwaka. Hiyo ndio maana kisaikolojia wakati mwingine watu wengine ni kuwafuatilia sana.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo kwenye maadili hapo sasa kinachokuja kuleta kwamba yanazidi kumong'onyoka ni kwamba sheria zembefu.
Kwa nini?
Sheria zembefu, sheria legevu. Wale wale wasimamia sheria, wasimamia haki, wasimamia ukweli, wasimamia yani wanaosimamia miongozo. Kwa mfano, yani unatakiwa uwe polisi, unatakiwa uwe mwanasheria, unatakiwa uwe hakimu. Sasa viwango vile vya ukemeaji wa kutumia sheria vimeshuka vile vile. Kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupindisha pindisha. Naongea hivi ujue mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi muda mrefu, unaona, mpaka nimestaafu na mpaka sasa hivi bado naendelea kuhusiana na taasisi mbalimbali, nikiangalia mambo mbalimbali yanayotokea. Navyosema sheria zembefu, legevu, hazichukuliwi sheria inavyopaswa, hazichukuliwi hatua zinavyopasa. Hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kushtaki. Unaweza kukuta kama hivi 100%, 60% ulegevu. Naongea ukweli ili utusaidie. Naongea ukweli ili tusaidie na wote wanaoniona kwenye television ili tusaidie. Sheria hazitaji adhabu sawa sawa na makosa. Kuna makosa mpaka sasa hayajawekewa sheria gani imwadhibu. Unafumba fumba tu, unafumba fumba tu. Hata inakuja inapatikana hilo kosa, mnageuza, mnageuza, wacha liende, mradi uzima. Hatufiki. Kwa mwendo huo hatufiki. Sheria zembefu. Sheria iko pale kama picha, kama video. Sheria zile zinatoa hata kesi. Nilishai kuongea Mary mwanzoni.
Nakumbuka.
Hakuna kesi za mfano.
Ndio maana maovu yanaendelea siku.
Kwa mfano atakayepatikana yoyote au ama labda wamepotea au mtu kaibiwa au nini, au mtu amebakwa au mtu kakamatwa ni shoga na nini, Yaani zile habari kama hivi sisi wanahabari, unaenda unauliza nini, wanaweka kwenye television, inakuwa kama unaweka maigizo. Kama ako katona kasema mimi huko sio kwangu, wazazi wake wanasema mimi hawa siwajui, na kenyewe ni kavulana ka kawaida kabisa, lakini kamegeuka kamekuwa kama kasichana, kanapokaa sio kwao. Hivi karandinga zinangoja nini kutia timu pale kubeba watu wote hao? Na watu unakuta sio wa nchi hiyo, sio raia wa nchi hiyo. Kwa hiyo wana hila zile za kuwafanyia hivyo wao watoto, kwa sababu sio watoto wao,
na kwa sababu zao binafsi,
na kwa sababu zao binafsi, kwa masilahi yao, tamaa zao za mali au ushirikina au kitu chochote kile, vyovyote vile vinawezekana. Sheria zembefu ni ile kwamba ukiona mtu ana contact kitu fulani, is contacting a doubtful conduct, yani hiki kitu sio cha kawaida, ripoti ziende. Zikishafika ripoti inakuja ile karandinga, yani migari mikubwa ile box box ile, beba pakia mle ndani, akajibu kule. Kanywa sana, anatukana matusi, mchukueni taratibu, mkalishe vile, kuna viti mle, mkalishe, mpelekeni alale huko hata siku mbili tatu huko huko, wamletee chai, pombe ikiisha aambiwe kwamba unapelekwa sasa mahakamani. Mahakama inaweza ikamudu tu walevi wasiojielewa, wanaofanya nini, wametukana matusi, watatu wanne watano, watatu wanne watano, tena kesi wani hawa decide. Hey, una jaji afungwe wiki miezi miwili miezi mitatu, unafikiri wangeongezeka namna hii? Wangeacha. Lakini kama vile vyumba vyenyewe vya kuwafunga hamna, watatumalizia nani chakula, watatupotezea muda. Ndio sheria zembefu, sheria legevu, hazikazi, na hakuna historia documentary ya kwamba yule aliwahi kufungwa miaka 10 kutokana na hili na hili na hili alifanya hivi, hazitangazwi. Hata kama mtaji majina, wekeni basi X na Y si zile kwa Kiswahili. Wambea wapungue, wao wanasoma vitu vyenye kuelimisha, vitu vyenye kuwabadilisha.
Haya. Naam, mtazamaji, tunaendelea na mada yetu. Tulikuwa tu tunagusia masuala ambayo yanaendelea katika jamii yetu ambayo ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Tunaendelea na kanuni zetu za maadili kimataifa, na sasa tunatazamia kanuni ya usikivu na utulivu.
Usikivu na utulivu kwa wadogo na kwa wakubwa, kwa taasisi, kwa serikali au nani ya kimataifa. Mtu anaweza kusema sasa ukiongelea nani taasisi ina masikio. Usikivu sio masikio kusikia. Yaani kusikia kwa kibaiolojia tofauti na usikivu nao uongea mimi.
Wewe unaongea usikivu gani?
Mimi usikivu nao uongea. Kuna malalamiko.
Okay.
Kusanya, collect data, chambua, weka vizuri, fikisha kwenye meza inayohusika. Wahusika wawe watulivu, waangalie, wasome, wajue hili tuliweke wapi, agizo litoke. Mimi napenda sana yani wajiamini viongozi, watu wanaosimamia watu wajiamini, ili maadili yarudi. Enzi zile za Baba Julius Kambarage Nyerere, ukifungulia tu taarifa ya habari, waziri wa sijui wa wapi fulani fulani, oh, mnajua tayari kishabadilishwa, fulani kabadilishiwa ofisi, fulani kabadilishiwa ofisi, mwenye nani CEO sijui wa wapi kabadilishwa. Yaani ile uwajibishaji, ina maana sheria, taratibu zinafanya kazi na zinasimamiwa na zinachukuliwa hatua kali. Ukichukua hatua kali mara moja, mbili, tatu, watu wanakujua hii namba nyingine, tusifanye mchezo. Lakini tukiwa ongo ongo, wanafiki nafiki, tunasema tunavumilia. Unavumilia kwa ajili ya nini? Wale watakao kuja kukuta wanajua Hii ndio mtindo wa maisha, this is the way, hii ndio njia yenyewe ya maisha. Mbona hata babu alisema hivi, mbona hata babu, mbona hiki kilikuwa kinaachwa tu. Wewe utaanza, wewe utaweza? Mtoe kwenye magazeti kesi sijui za ushoga ili iweje?
Wewe kuweza?
Wewe utaweza? Wewe ni Mary, huwezi amini. Sasa hivi nasikia miaka 15 hii kwa nchi hii kesi za ushoga, za usagaji, nini ulawiti na nini, lakini sijaona kesi hii ndio imeamuliwa hivi, amefungwa hivi, ex wa sehemu fulani wa Mwanza au wa Sumbawanga au wa Mtwara au wa wapi, mwenye umri wa miaka kadhaa alifanya hiki na hiki na hiki na mwanafunzi fulani amehukumiwa.
Usagaji. Amehukumiwa.
Haipo kwa sababu hazipo. Sasa wewe miaka 15 kama hakuna hukumu za namna hii, ndio maana anasema sheria zembefu, sheria legevu. Kama hazipo hazifanyiki, na kama hazifanyike usikivu hakuna, hawasikilizi, hawana utulivu wa kuyafanyia kazi, hawana muda, hawawajibiki, not responsible, hayawahusu na not accountable, hawawajibiki.
Usikivu hakuna.
Kwa hiyo maadili hivyo yatazidi kudidimia na kudidimia, ndio mwisho sasa watu itakuwa mwisho saa 10.
Haya.
Amwambii kwamba msitoke nje saa 10, zaidi ya saa 11. Wenyewe Mary unatoka hapa Tumaini ni mbio, nani sijui mbio, umeshachukua gari una kodi hapo nje, mbio nipeleke nyumbani. Wenyewe itakuja kufikia hivyo.
Tunaomba usifike. Mungu atusaidie.
Tumuombe Mungu atusaidie, lakini tujisaidie wenyewe kwanza.
Haya, tujisaidie wenyewe kwanza jamani, eh? Haya, wakati mwingine Mungu tunamsingizia tu. Mungu umetuacha.
Mungu tunamsingizia. Mungu atatenda, Mungu atatenda. Yeye yuko kukutendea, alishakuumba, alishakupa kila kitu, alafu tena akutendee nini tena?
Lakini sikio lake sio zito mama. Hata tukimuita aache kutusikia.
Kwa hiyo mkae tu.
No?
Nyie hamwajibiki wala nini. Tuite sikio lake sio zito.
Tuwajibike kwa nafasi zetu. Tuwajibike kwa nafasi zetu, lakini pia tusiache kumuita. Kwa sababu hizo nafasi bila yeye hatuwezi kwenda sawa.
Kumuita tuache.
Na mtazamaji, tunaelekea ukingoni, basi tumalize na kanuni yetu ya mwisho ya majitoleo na sadaka. Tumebaki na muda mchache sana. Ni kanuni yetu ya mwisho katika kanuni za maadili kimataifa, tunatamatisha nayo hii majitoleo na sadaka.
Asante sana.
Mama, karibu.
Majitoleo na sadaka. Yaani watu wote mnaonisikiliza, hamna dhehebu lisilojua sadaka. Hamna dhehebu lisilojua sadaka, hamna dhehebu lisilojua kujitolea, hamna asiyejua Kiswahili cha kujitoa, kujitolea. Na kwa Kizungu, Kiingereza sacrifice.
We.
Hamna mahusiano, ahadi, kazi, nini ambayo inakosa kipengele cha sacrifice. Watu wamepoteza ile kipengele cha sacrifice, cha sadaka, mpaka nilipwe, kama silipwi na kiacha kinaharibika, kiharibike. Wakati ambapo haihitaji cha ziada chochote. Ni katika tu ule utendaji wako wewe, ukiboresha hata kwa kujiumiza kidogo, inaleta masilahi kwa ulimwengu mzima.
Haya, mtazamaji, tunafika tamati hapa na kanuni ya majitoleo na sadaka, ambapo leo tumemalizia baadhi ya kanuni zetu ambazo tulizibakisha, ambayo ni uwajibikaji, hudumivu katika sala, usikivu na utulivu, pamoja na majitoleo na sadaka. Mada kubwa ilikuwa ni kanuni za maadili kimataifa. Tumefika tamati siku ya leo. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kuichagua Tumaini Jipya. Mimi naitwa Mary Bintu Yuda, mwenzangu ni Mama
Anita Mtasiwa Kiwele.
bila kumsahau mpiga picha wetu Simon Peter. Asante sana. Mungu aendelee kukubariki mtazamaji, endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa Tumaini TV. Asante na barikiwa.